Kusalimia siku ya leo. Ninazo habari njema kabisa ambazo ningetamani kushirikiana na wewe. Hatimaye hayawi hayawi sasa yamekuwa. Kwa neema ya Mungu ametupatia kibali cha kuweza kufungua darasa la muziki. Jifunze Muziki ni darasa ambalo linaenda kuanza kuanzia siku ya Jumamosi, na tutakuwa tunajifunza mambo mbalimbali yanayohusu muziki. Kwa hiyo wewe ambaye ni mwanamuziki na ungetamani kuweza kujifunza vitu vya muziki, au hata ambaye sio mwanamuziki na ungetamani kujifunza muziki pamoja na mimi, tafadhali nakukaribisha sana, kwa sababu tutakuwa na darasa nzuri kabisa la muziki ambalo litakwenda kutusaidia na kutuvusha katika eneo la muziki. Na nitafundisha misingi ya muziki. Mimi naitwa Ezekia Chavala. Ni mwanamuziki kwa maana ya kipaji, lakini pia kwa taaluma. Lakini pia kuna vitu vingi ambavyo Mungu ameniwekea ndani yangu ambavyo naweza nikashare na wewe, alafu vikawa ni sababu ya wewe kuweza kupata mafanikio makubwa katika eneo lako la kipaji cha muziki. Kwa hiyo leo nataka nikupitishe katika outline ya vitu ambavyo tutaenda kujifunza katika shule hii ya muziki. Itakuwa ni kozi ya muda wa mwezi mmoja na tutakuwa tunajifunza kila siku kitu kimoja kimoja. Tutaona namna ambavyo tutaweka modality, lakini ni kozi ambayo itakuwa ina vitu vingi sana ambavyo tutakuwa tunajifunza kimoja baada ya kingine mpaka tutakapomaliza ishu zote zinazohusu muziki. Kwa hiyo hizi ndizo mada ambazo Mungu amenipa kuzifundisha katika eneo la muziki, kwa maana ya shule ya muziki ambayo inaenda kuanza hivi punde. Cha kwanza tutaangalia utangulizi kuhusu muziki. Tutajifunza muziki ni nini, lakini tutajifunza historia ya muziki na chimbuko la muziki kwa ujumla, lakini tutajifunza aina za muziki na chimbuko lake. Tutajifunza umuhimu wa muziki katika jamii na tamaduni zetu, lakini umuhimu wa muziki katika kanisa, na tutajifunza zana za muziki au vyombo vya muziki. Watu wengi wanapenda kuita vyombo vya muziki, lakini tutajifunza mwanamuziki ni nani? Who is a musician? Mwanamuziki ni mtu wa namna gani? Na tutajifunza sifa za huyu mwanamuziki. Mwanamuziki anatakiwa kuwa na sifa gani? Lakini tutajifunza mambo yanayounda muziki. Ili uitwe muziki, unaundwa na vitu gani? Hivyo tutajifunza katika mada ya kwanza kabisa ambayo inaitwa Introduction to Music au utangulizi kuhusu muziki. Tutaenda kwenye mada ya pili ambayo tutajifunza nadharia za muziki kwa maana ya music theory, na hapa tutajifunza alama za muziki kwa maana ya music symbols, lakini tutajifunza funguo za muziki kwa maana ya music keys, tutajifunza music notes au nota za muziki, tutajifunza aina za nota za muziki, aina za nota za muziki kwa maana ya tonic solfa pamoja na staff notation. Hizi zote ni aina za nota za muziki ambazo tutajifunza. Tutajifunza ngazi za muziki kwa maana ya music scales. Tutajifunza aina za ngazi za muziki, yaani hizo ngazi za muziki zimegawanyika katika aina tofauti tofauti. Kwa hiyo tutapata nafasi ya kujifunza aina ya ngazi za muziki, lakini pia tutajifunza kitu kinaitwa kodi za muziki. Tutajifunza kitu kinaitwa namna ya kutengeneza kodi za muziki. Tutaangalia namna ya kuweza kuzitengeneza hizo kodi za muziki. Muziki kodi zake tunazitengenezaje? Lakini tutajifunza kitu kinaitwa chords progression. Tutajifunza kitu kinaitwa harmony katika muziki. Na mada ya tatu ambayo tutaenda kujifunza, tutajifunza zana za muziki, kwa maana tutajifunza kuhusu kinanda, tutajifunza gitaa, tutajifunza ngoma, tutajifunza gitaa la bass, tutajifunza gitaa la solo, tutajifunza rhythm gitaa, tutajifunza filimbi, tutajifunza njuga, tutajifunza tarumbeta pamoja na brass. Hivi ni vitu vichache ambavyo nimevichagua ambavyo nimeviona vinatumika sana. Kwa hiyo nitaenda kufundisha kuhusiana na hizi zana za muziki. Lakini mada ya nne ambayo tutajifunza uimbaji na sauti. Hii ni mada inayojitegemea. Tutajifunza namna ya kutambua funguo sahihi za muziki. Kuna waimbaji wengi ambao anajua kuimba lakini hajui kuimba na key. Anaanza kuimba key ambazo ni tofauti kabisa na zile ambazo wapigaji wa muziki wanazipiga. Kwa hiyo tutaenda kujifunza namna ya kutambua funguo sahihi ya muziki, lakini tutajifunza namna ya kuimba kwa kufuata muziki na melody ya muziki inayoenda. Unajua kuna watu wanasema kwamba anaimba nje ya biti au anaimba nje ya tempo. Sasa nitaenda kufundisha namna ya kuweza kuimba ndani ya muziki na ndani ya melody na kwa kufuata tempo na melody na rhythm na kila kitu. Lakini nitaenda kufundisha namna ya kuinoa sauti yako iwe nzuri kwa ajili ya kuimba. Lakini nitakufundisha namna ya kuongeza uwezo wa pumzi katika uimbaji. Tutajifunza pia tabia za waimbaji bora. Waimbaji bora wanakuwa na tabia gani? Tutaenda kujifunza katika shule yetu hii. Lakini pia tutajifunza namna ya kutunga nyimbo. Watu wengi ni waimbaji wazuri lakini hawajui namna ya kutunga nyimbo.
Nataka nikurudishe hapa nikuonyeshe kwamba utakapojifunza kitu kinaitwa tonic solfa pamoja na staff notation, wewe utakuwa ni mwalimu mzuri wa kuweza kutunga nyimbo zako bila shida yoyote. Kwa hiyo nitaenda kukufundisha namna ya kutunga nyimbo kwa kutumia tonic solfa pamoja na staff notation. Get ready, get prepared, hivi vyote utaenda kujifunza na I'm sure kwamba Mungu anaenda kukusaidia, unaenda kuwa vizuri katika hili eneo. Lakini mada ya tano ambayo tutaenda kujifunza upigaji wa kinanda au piano au keyboard, tunaita piano au keyboard au kinanda whatever, lakini ni kinanda kwa ujumla. Tutajifunza namna ya kutambua funguo zilizopo kwenye kinanda, lakini namna ya kutambua sauti bora za kuzitumia, namna ya kutambua sauti bora za kuzitumia katika kinanda, lakini tutatambua ngazi za mziki. Tutaenda kutambua ngazi za mziki katika kinanda, lakini tutaenda kutambua ngazi za mziki, inamaanisha ni zile music scales. Kwa hiyo tutaenda kujifunza music scales katika kinanda na tutaenda kujifunza namna ya kutengeneza kodi katika kinanda. Tutatengeneza chords progression za aina tofauti tofauti, lakini tutajifunza namna ya kwenda na ngoma, timing pamoja na signature, time signature, lakini tutajifunza namna ya kuwatafuta waimbaji na ufunguo wanaouimba. Kwa mfano, wewe ni mpiga kinanda alafu uko kanisani au sehemu ambapo kuna jukwaa la muziki, lakini waimbaji wameanza kuimba kabla wewe hujaanza kupiga kinanda. Wameanza na ufunguo. Je, wewe utawatafutaje kwenye huo ufunguo sahihi ambao wanaimba? Kuna namna mbili ambazo utajifunza baadaye. Kuna namna ya kwanza, unawatafuta kwa njia ya ufunguo wanaoimba, lakini pili unawatafuta kwa njia ya transpose. Lakini watu wengi sasa hivi kwa sababu ni wavivu wa kujifunza funguo zote za kwenye kinanda, wanapenda kutumia njia ya transpose. Lakini kimziki unatakiwa kutumia keys, unawatafuta kwa keys, lakini watu wengi wanapenda kutumia transpose. Anyways, tutaenda kujifunza hivyo vitu vyote. Lakini tutajifunza advanced piano chords, lakini pia tutajifunza namna ya kupiga muziki wa kisasa kanisani na namna ya kupiga aina tofauti tofauti za nyimbo. Hivi ni vitu ambavyo tutaenda kujifunza katika mada ya tano. Lakini mada ya sita tutajifunza upigaji wa gitara solo. Hapa tutajifunza funguo za muziki katika gitara solo, namna ya kupiga solo nzuri isiyokera wanamuziki wenzako. Wanamuziki wengi wanapenda kupiga lakini hawana mpangilio wa vile wanavyovipiga, na wanavyovipiga vinabadilika, vinakuwa ni kelele. Kwa hiyo sasa unakuta muziki hauna radha, kelele zinakuwa ni nyingi, hakuna maelewano. Hata kama mtu unajua sana kupiga, unafahamu noti nyingi, lakini kama hujui namna ya kuzipangilia na technique ya namna ya kupiga kila note, nakwambia ukweli, utakuta unapiga muziki lakini unawakera watu badala ya kuwafurahisha. Kwa hiyo katika session hii tutaenda kujifunza namna ya kuweza kupiga nota za muziki vizuri za solo, lakini upigaje kwa aina tofauti tofauti ya nyimbo. Sio kila wimbo unapigwa vile vile. Huwezi ukapiga aina za kwaito kwenye muziki wa Bongo Flava, I mean kwenye muziki wa sebene, na huwezi kupiga sebene kwenye muziki wa kwaito. So kila muziki, aina ya muziki, hata zuku, huwezi kupiga zuku kwenye reggae na huwezi kupiga reggae kwenye zuku, na huwezi kupiga zuku kwenye sebene na sebene ukaipiga kwenye kwaito, vitu ambavyo haviendi pamoja. Kwa hiyo nitakufundisha namna ya kupiga solo zako kulingana na aina ya muziki ambao upo. Lakini nitakufundisha namna ya kupiga, nitakufundisha scales za solo, lakini nitakufundisha runs mbalimbali ambazo tunazifanya kwenye solo guitar, namna ya kupiga solo, muted solo tunaita muted solo, lakini nitakufundisha namna ya kutumia effector za solo guitar. Wale wanaojifunza bass, tutajifunza funguo za bass, lakini tutajifunza namna ya kupiga bass nzuri isiyokera wanamuziki wenzako. Tutajifunza ufundi wa kuboresha touch za bass. Yani touch is all about, yani bass is all about touches. Ukiwa na touch nzuri za bass, utapiga bass yako itatulia vizuri na itasindikizwa vizuri na ngoma na hatimaye italeta maana. Muziki umebebwa na bass pamoja na drums. Ukiona muziki mpiga drums yuko vizuri na mpiga bass yuko vizuri, obvious muziki unakuwa uko fresh kabisa. Lakini pia tutajifunza namna ya kupiga aina tofauti tofauti za nyimbo, tutajifunza scale za bass, tutajifunza technique za advanced bass guitar. Baada ya hapo, somo la mwisho kabisa itakuwa ni practicals. Tutajifunza utunzi wa nyimbo, tutajifunza uundaji wa bendi ya muziki, tutajifunza upigaji wa nyimbo utakazopangiwa, lakini kufanya mitihani na hatimaye nitakupatia cheti kwa maana ya kwamba utakuwa umegraduate katika eneo letu la muziki. Mimi naitwa Ezekia Chavala. Nimeamua kukupatia hii outline ya masomo yote ambayo nitaenda kuyafundisha katika kozi yetu ya muziki inayoanza hivi soon, hivi mapema. Unachotakiwa kukifanya wewe ambaye unapenda kujifunza muziki na uko moyoni, unatakiwa tu kusubscribe channel ya Ezekia Chavala, YouTube channel ya Ezekia Chavala. Ndiko ambako nitakuwa naachilia masomo yote ambayo nitakuwa nayafundisha kwenye eneo la muziki. God bless you, karibu sana, endelea kunifuatilia. Nitakuwa naachia episode moja baada ya nyingine, kwa maana ya mada ya kwanza mpaka nyingine, kwa kadri Mungu anavyokuwa ananipatia nafasi, na nitahakikisha kwamba kwa yule ambaye yuko serious namfikisha mpaka mwisho na ataenda kugraduate na kupata cheti Cha muziki. Oh, thank you and God bless you so much.